Bongo Trendy TV.
Jimmy Kindoki, Jimmy inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kesho mtoto anatuma dukani na tumbo.
Kesho ni siku maalum kwa wanayanga, ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo tunakwenda kuipambania klabu kuhakikisha kwamba inavuka kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo sasa, unajua group stage inatakiwa uingie ukiwa walau umempiga mtu ngumi nyingi, ili hata wanaoenda kukutana huko wawe na uoga. Kwa hiyo sasa sisi nataka kesho tuimalize mechi hapa hapa Dar es Salaam. Tukimpiga Mwarabu hapa, tukienda kule kwake, maanake tayari anakuwa anajua mwisho wa siku mechi inakuwa kama imekwisha ishi. Kwa hiyo tutazicheza dakika 180 hapa kwenye dakika 90.
Wanasema Ibenge anawajua vizuri sana mpira wa Tanzania anaujua.
Sisi yani kama Ibenge anaijua vizuri sana Tanzania, basi na sisi tunamjua vizuri sana yeye. Kwa hiyo tutakwenda kujuana siku hiyo na tutaona nani anayemjua mwenzie baada ya dakika 90. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Kuna advantage ya wachezaji kumjua mwalimu au timu au kocha kumjua mwalimu, lakini hakuna advantage ya mwalimu kumjua mchezaji, kwa sababu mchezaji anaweza akabadilika kutokana na mazingira. Mchezaji anaweza akatumiwa kulingana na aina ya mechi, kulingana na mashindano, kulingana na aina ya mwalimu. Lakini kocha kama ana mbinu, manake kama kabadilika kidogo, lakini kunakuwa na staili ya uchezaji wa mwalimu ambao yeye anaupenda. Kwa hiyo mwisho wa siku kati ya Yanga na Ibenge nani atanufaika kwa mwenzie? Manake sisi tutanufaika kwa kumjua yeye vizuri, kwa sababu tunajua aina ya mpira wake, kwa sababu amewafundisha baadhi ya wachezaji wetu, kwa wanajua kwamba Ibenge anapenda mpira wa aina gani. Kwa hiyo kwetu ni sehemu ya tunasema ni primary source ya information ambazo zitakwenda kutusaidia kwa siku ya kesho.
Wanasema ukiangalia kikosi cha Al Hilal wana wachezaji mmoja mmoja wenye kiwango vya juu sana kuompea na baadhi ya wachezaji wa Yanga, japokuwa Mayele anaonekana kuwa mwiba mkali sana kwa timu ya Ibenge. Unalizungumzaje kwamba wale inasemekana wana wachezaji ambao wenye uwezo binafsi, mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo?
Sasa ukiongea hivyo manake utakuwa unakosea, tena mnaukosea mpira, kwa sababu mpira wa miguu ni science, science ambayo inataka kuelezee facts. Umeelewa? Sasa hivi kwenye michuano hii ya klabu bingwa timu pekee yenye goli nyingi ni Yanga, ya? Na timu ambayo imeruhusu goli chache ni Yanga, si ndio? Kwa maana yake pia ina striker ambaye ana hat-trick, sio? Sasa leo hii utasemaje Ibenge ndio ana wachezaji wazuri? Wachezaji wazuri wanakupa matokeo mazuri. Yanga ina wachezaji wazuri, ndio maana imepata matokeo mazuri. Kwa hiyo maana yake mechi hii kati ya Al Hilal pamoja na Yanga itakapokutana siku ya kesho, maana yake Al Hilal anaingia kama underdog kwa Yanga kwa sababu ya record. Umeelewa? Hatuzungumzii hapa mashindano au miaka iliyopita, tunazungumzia current performance. Hizi timu mbili zikoje? Kwa hiyo ukizitazama unaona kabisa Ibenge kuna namna anapata mhaho kwa sababu ya rekodi ya Yanga. Kama unavyofahamu, mtu ambao wao walikuwa wanamuogopa, sisi tunamtandika kila siku ya Mungu kama tunachuma maembe uani. Kwa hiyo sasa sisi tunapomfunga yule tunachukua ubingwa unbeaten record. Tunafunga goli nyingi kwenye klabu bingwa. Lazima timu zinapokuja hapa ziogope, lazima watu wajiulize hawa Yanga wanataka kufanya nini au wamedhamiria nini msimu.
Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alisema Yanga wamekutana na level zao, that's why akampiga yule kibonde. Unalipi japokuwa ya Simba naye mtani wako anacheza kesho kutwa, na wamesema kwamba Simba kama kesho atakuja Taifa waje kushangilia, sio kusomea.
Sikiza nikwambie, Ahmed anaposema hivyo na yeye pia anakuwa kama nadhani ni kutokuwa na adabu, ni mwendelezo wa kutokuwa na adabu na heshima kwa klabu ya Yanga, kwa sababu yeye tangu apewe ile kazi hajawahi kushuhudia timu yake ikiifunga Yanga. Si umenielewa? Kwa sasa nani ambaye ni level yake ya Zalan? Wale wenyewe watani zetu wakicheza na Zalan wanaweza wakatoka sare au wasiwafunge, kwa sababu sisi ndo tumecheza nao wote wawili, tunajua uwezo wao. Umeelewa? Tunajua uwezo wa Zalan, tunajua uwezo wa wenzetu hao.
Zalani ni mkali kuliko Simba.
Ndio maana kueleza watu ambao kidogo simuona hata kipindi cha kwanza jinsi walivyocheza ni tofauti hata na hao wenzetu. Kwa hiyo nakueleza ni kwamba hawa wenzetu uwezo wao na Zalan wanafanana, kwa sababu sisi ndio tuliocheza nao tunawajua. Kwa hiyo wanafanana. Wao wasijipime na mtu mwingine, sisi ndio tumecheza nao tunawapima sisi. Kwa hiyo tunajua kabisa wao na Zalan ni sawa. Ila tunapokuja mziki wa Al Hilal pamoja na Yanga, sasa tunasema wachezaji pamoja na benchi la ufundi, quality kubwa ndio itakwenda kuamua matokeo. Na kwa sababu sisi tumejidhatiti kwa msimu huu tuweze kufika mbali, na tuna aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wote, basi sisi quality yetu kidogo tunaiona ipo juu, inakwenda kutupa matokeo. Sasa yeye kama anaongea hivyo, basi tuone, na kama ndio ingekuwa hivyo basi wangekuwa hata wanajaza uwanja. Mbona hawajazi? Kila siku si analalamika yeye kwamba oh, uwanja hujai, njooni njooni. Wewe unatembea na spika bado uwanja hujai. Manake acha hiyo mbinu kutembea na vispika. Njoo na mbinu zingine, aje afundishwe mbinu za kuwafanya au kutengeneza hamasa ili waje uwanjani. Lakini pia mimi ninavyokueleza kwamba mashabiki wa mpira wa sasa hivi wanaelewa timu hii twende uwanjani tukatazame nini, timu hii twende uwanjani tukatazame nini. Watu wanakuja, hata hao mashabiki wake huyo Ahmed Ally wa timu yao wanakuja kwenye mechi zetu kwa sababu wanakuja kutazama burudani. Watamuona wapi Aziz Ki? Umeelewa? Wanapata fursa hiyo kwa sababu wengine wanaishi Dar es Salaam, wakija Taifa wanamuona Aziz Ki, wanamuona Mayele, na wao wanatetema walau kwa kimya kimya. Umeelewa? Unajua staili ya Mayele sio kwamba labda, unajua Simba hawampendi Mayele, lakini sio kwamba hawapendi staili yake Mayele. Staili ya Mayele wanaipenda na huwa wanatetema sana wanapokuwa kwenye familia zao, wanawaambia watoto wao tulia, na watoto nao wanawafundisha, baba angalia anavyotetema. Ni staili imekuwa ya taifa, na hivi ndio vitu ambavyo sisi tunavitaka. Wachezaji hao wazuri wanapokuja, basi walao tuwe na kitu cha kupata somo kwa wachezaji wetu wa ndani.
Tuanzie na hili hapa. Wanasema mwanaume anapiga saluti, Mayele anatetema zaidi yake. Phili ni mshambuliaji hatari na kutokea na wanatamba.
Phiri ana goli ngapi kwenye klabu bingwa?
I think Sifili ana goli 3 lakini ana goli 6.
Imeisha. Mayele ana goli 6. Tuendelee hapo.
Sawa. Wanasema Ali Kamwe alishia kumtabiria makubwa Moses Phiri kabla Ali Kamwe hajawa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa, na sasa hivi Phiri kidogo ameingia katika competition ambayo anaweza kuwa mpinzani mzuri wa Mayele. Kwako wewe, Phiri mchezaji aina gani na unamuona wapi kwa taaluma ambayo unayo ya kimpira na ukiangalia kwa viwango, anasema ana faida ya kucheza sehemu tatu tofauti.
Phiri ki football sio kwamba ni mchezaji mbaya sana, lakini bado ana mengi ya kujifunza. Umeelewa eh? Anapokuja kwenye ardhi ya Tanzania, mara nyingi mpira wetu sisi una tabia ya kumkubali mtu au kumkataa. Sasa kwa msimu huu au misimu hii aliyokuja, atakaocheza hapa bado kuna mtu ambaye tayari mpira wapo wa Bongo umeshamkubali na ndo anayetawala mpira wetu. Kwa hiyo manake ana mengi ya kujifunza kwa Mayele, na ili Moses Phiri awe mzuri zaidi ni lazima Mayele asiwepo nchini. Lakini kama Mayele ataendelea kuwepo nchini, Aziz Ki ataendelea kuwepo nchini, maana yake Moses Phiri bado ataendelea kuwa nyuma ya hao na kuendelea kujifunza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini bado hajazoea mazingira, bado ana mapungufu kadhaa, lakini vile vile amewakuta kuna wachezaji wazuri na wamekwisha wika na wamekwisha tawala soka la Tanzania. Kwa hiyo ndiyo challenge kubwa aliyokuwa nayo.
Na ule mzungu ulikuwa unamuona wapi?
Mzungu pale hamna kitu.
Apigwa.
Pale walikuwa wamepigwa, lakini tunashukuru Mungu, wakati mwingine tukiwaambia wanatekeleza. Tukiwaambia huyu mchezaji wanatekeleza. Tuliwaambia wakasema mnatuonea, tusubiri. Wenyewe wamesubiri, wameona kumbe sio mchezaji, kaondoka. Hamna kitu pale brother. Hapa pale hamna mchezaji kusema kweli. Wapo wachezaji wazuri lakini sio yule. Yule mchezaji wa kawaida. Nadhani labda hii Royal Tour ndio ilimleta. Sasa Royal Tour sasa hizi tunajua.
Ah bwana.
Kwa hiyo naye kaamua kuondoka. Sasa sijui alileta vifaa vya sensa, sielewi. Mashabiki wa Yanga kuhusu kesho kwamba waje uwanjani twende tukaanikize, ni mechi yetu, tupo nyumbani, tunataka tuimalizie hapa. Shabiki ni mchezaji wa 12, kwa hiyo maana yake anapokuja uwanjani sawa, anatengeneza mazingira ya ushindi. Sasa timu tunayo, wachezaji tunao, na kila kitu amesha tu prove. Sasa limebaki la kwetu sisi kwenda kujaza uwanja. Tukijaza ule uwanja mapema, maana sisi tunawadai wachezaji matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo tuje kesho kwa wingi tukaanikize, tushangilie mwanzo mwisho.
Shukuru bwana.
Pamoja sana.